Mdudu kinaitwa kikokotoo. Nilisimama hadharani na kupaza sauti, kikokotoo hakifai, ni unyonyaji. Mahala popote nikifika, nikawaona ndugu zangu polisi hawa, najawa na huzuni sana moyoni mwangu. Wanafanya kazi katika mazingira magumu, katika mazingira hatarishi. Mwili wake muda wote uko rehani, anaweza akalala mzima akaamka maiti. Ni kwa sababu anafanya wajibu wake wa kuhakikisha anatulinda sisi raia na mali zetu. Sasa serikali ya CCM bila kujali kazi kubwa hii anaifanya polisi, anaifanya daktari usiku kucha, ikifika wakati wa kustaafu hapewi mafao yake yote, anapewa 40% ya mafao yake. Lile sio deni anadai, ile ni fedha yake kajiwekea. Lakini kwa nini muda wa kustaafu huyu mtumishi wa serikali aanze kuhangaika kupanga foreni kudai mafao yake anayostahili? Haya ndiyo ACT tunayapinga na hatuyataki kwenye taifa letu. Haya mambo ya unyonyaji, huu ni wizi, kwa sababu ile fedha hajakopesha serikali, ni akiba aliyojiwekea, akistaafu apate kiinua mgongo. Baada ya kupata kiinua mgongo, serikali ya CCM inawalaza migongo watumishi wa umma. Sasa mimi kama msemaji wa sekta hii narudia tena kupinga vikali kikokotoo. Matakwa ya watumishi ni kikokotoo kirudi kwenye 50 kwa 50 kwenye mafao yao. Kwa hiyo ndugu zangu polisi, sisi ACT Wazalendo tunaozungumza nanyi hapa ni watetezi wa maslahi yenu. Ni bahati mbaya sana Chama cha Mapinduzi, kwa sababu kimeishiwa sera, hakina uwezo tena wa kuja Moshi kujinadi kwa sera zake kiweze kuchaguliwa. Kwa sasa kimebakiza njia moja tu, kinatumia jeshi letu la polisi vibaya sana kwa maslahi ya kisiasa. Kinatumia jeshi letu la polisi kupiga watu wasiokuwa na hatia, kiendelee kusalia madarakani. Lakini jeshi la polisi tuliliajiri sisi wa Tanzania lifanye kazi moja tu, kutulinda sisi raia na mali zetu, na sio kukilinda Chama cha Mapinduzi kisalie madarakani. Ndugu zangu wa Moshi, nyinyi ni walimu wa mabadiliko. Ninayo furaha kusimama kwenye ardhi ya Moshi. Nyinyi watu wa Moshi hamna tofauti na sisi tunaotoka Kigoma. Mimi nyumbani ni Kigoma. Tuliyahitaji mabadiliko tangu mwaka 95. Nanyi Moshi hivyo hivyo mmeendelea kuwa walimu wa mabadiliko. Tusichoke, tuendelee kuungana kuhakikisha tunayapata mabadiliko. CCM ameshakata pumzi, anatumia kupola pekee. Mwaka 2019 aliiba uchaguzi wote wa serikali za mitaa. Navyozungumza nanyi, mitaa yote, vijiji, vitongoji alipola CCM mwaka 2019. CCM ilipuuza matakwa ya wananchi kuchagua viongozi wanaowataka. Hakuridhika. Mwaka 2020 alipora uchaguzi. Hadi sasa navyozungumza nanyi watu wa Moshi, mlikosa fursa ya kupeleka sauti kwenye Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa namna hiyo, CCM hana njia nyingine yoyote zaidi ya kupora uchaguzi. Tuendelee kuungana, tuendelee kushikamana na jukwaa la ACT Wazalendo tumewaleteeni Moshi, muweze kutumia daraja hili kuleta mabadiliko. Na leo kwenye hadhira hii tumekuja na kiongozi wa chama